Kupanda miti rafiki wa maji, kuepuka kuchoma moto ovyo ovyo kwenye vyanzo vya maji na sehemu nyingine. Tunaelewana ndugu zangu? Tusipofanya hivi tutakuwa tumepoteza fedha zenu bure. Kwa hiyo nawasihi sana kutunza vyanzo vya maji, tutunze mazingira yetu, ili watoto wa Njombe wanaozaliwa leo waikute Njombe ikiwa nzuri kama sisi tulivyoikuta. Njombe oye! Njombe oye! Kwa hiyo tutunze vyanzo vya maji. Kwa hiyo nataka niwajulishe kuwa tunafahamu umuhimu wa uwepo wa kiwanja cha ndege cha kisasa, na hasa kwa kuzingatia fursa kubwa ya mazao mnayolima, lakini pia nimeambiwa mabilionea wa nchi hii wengi wanatoka mkoa huu wa Njombe. Ni kweli? Akiwemo mwenyekiti wa chama wa mkoa. Haya. Kwa hiyo sasa taarifa ni hivi: serikali imepanga kujenga uwanja mpya wa ndege wa kisasa hapa Njombe wenye urefu wa kilomita 3, ili sasa ndege ziweze kutua hapa na kuruka kutoka hapa na kuchukua mazao hasa yale yanayoharibika moja kwa moja kutoka hapa. Fahamu Mheshimiwa Rais ameshashusha ndege la kwanza la mizigo, liko pale uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa sasa linasafirisha mizigo kuelekea nje ya nchi. Sasa tunataka lifanye kazi hiyo na mizigo moja kwa moja pia kutoka Njombe. Lakini ndege ya pili ya mizigo pia iko kiwandani inatengenezwa, litashuka tu. Asante. Sasa tunataka mizigo ya wananjombe itoke hapa kwenda sokoni moja kwa moja, na hasa haya ambayo yanaharibika haraka. Sasa kwa sababu hiyo, pamoja na kujenga uwanja wa ndege, ile njia ya kurukia nimesema kilomita 3, lakini tutajenga jengo pia ambalo ni la kuhifadhia hizo bidhaa zinazoharibika. Si kwa Kibena, kwa Kihehe naambiwa inaitwa cold room. Ndio hiyo itakayojengwa hapo ili mazao yetu yale yasiharibike kwa haraka wakati yanapokelewa kusubiri kupandishwa kwenye ndege. Na ninavyozungumza hivi sasa, mshauri mwelekezi ameshapatikana. Kwa hiyo tunachosubiri ni gharama halisi za huo mradi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amejipanga kuanza kujenga kiwanja cha kisasa hapa kwenu Njombe. Mama Samia oye! Mama Samia oye!